Na pia chairman na viongozi wote wa kanisa, washirika wetu ambao wamekuja kanisa hii yetu ya AIC na viongozi wote, Bwana asifiwe. Salimiane kwa hewani kwa mapenzi ya Mungu. Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Wakili Edward Muriu. Mimi ndiye mbunge wa eneo ya Gatanga constituency, Murang'a County. Na kwanza nimewaletea salamu za watu wa Murang'a na Gatanga. Mmesalimika? Mmesalimika? Asante sana. Ya pili, nimekuja hapa wakati nimekuwa invited hapa na Bwana Mbae, kwanza kuleta rambirambi zangu na kushikilia vijana wetu wa hapa Subukia ambao walipata janga ya kushikwa na kupeleka huko kotini. Na niwaambie pia kule kwetu Murang'a shida ni hiyo hiyo. Na kama mnavyojua, tangu tarehe 25 mwezi wa Julai 2024, wakati kulikuwa na hiyo maandamano kubwa ya vijana na ambapo almost like 60 youth walikufa. Hii serikali kila wakati kuna maandamano, badala ya kujiuliza ni nini inafanya watu wawe na hasira, kazi yao ni kuchukua bunduki na kuua vijana wetu. Kule kwetu Murang'a si vijana peke yake wanauliwa, biashara zetu kama mnavyojua watu wa Murang'a, sisi hatukuweza kuja Rift Valley. Watu wa Murang'a walienda Nairobi, ni wafanyi biashara wa Nairobi na tauni zingine hapo katikati. Sisi biashara zetu zimechomwa, biashara zetu zimeangamizwa, vijana wetu wameuawa, ati ili isemekane wale wanachoma biashara ni viongozi wa DCP ili wapate nafasi ya kushikwa waingizwe ndani. Hakuna mtu anaweza choma nyumba yake, na hiyo Castel yote Wakenya wamejua na wameona. Na niseme hivi, it is only a fool who does the same thing and again and again and expect different results. Na niseme, so long as there is injustice in this country, so long as our youth do not have jobs in this country, maandamano itaendelea. Na si ati kwa sababu ingine, ni kwa sababu watoto wetu hawana kazi. Nikimalizia nisema hivi, mimi ni Secretary General in charge of legal affairs UDA Party. I'm the founding member of UDA Party. Na tulisema kitu yetu ya kwanza tukipata kazi ni kuangalia mambo ya ajira wa vijana. Na tukaenda in every county. Tukasema, stop looking for investors outside. Look for investors inside. Kama wewe ni mkulima, umeandika mtu mmoja, wacha tukae chini na wewe tuulizane ni nini tunaweza kukufanyia uandike watu wangapi? Wawili. Kama wewe ni mwenye duka, umeandika watu watatu, tujiulizane ni nini wewe mwenye duka tunaweza fanya tukusaidie uandike watu wengine watatu. We create employment internally. Na that is what the new government ya DCP tunataka kufanya, to make sure wale wanaajiri wapatiwe nguvu, waondolewe vikwazo, waajiri more people. Kazi ya kupeleka watoto wetu kule sijui Saudi Arabia waende wakauliwe huko, hiyo watoto wetu hawataki. Nikimalizia, terrorism as a lawyer is an abuse of the court process. Kama mtu ana express himself under Article 37, demonstration and picketing, hiyo is guaranteed by a constitution. Lakini serikali imechukua hiyo nafasi ya kupeleka watu at terrorism. Kenya is such a serious crime because it's a crime against a country and it's not provided for by the constitution. Sasa tunaambia dunia namna gani? Tunaambia dunia ya kwamba Kenya is full of terrorists. Every citizen is a terrorist. Kwa hivyo tourists msikuje. Kwa hivyo investors msikuje. Na as a result, hiyo kazi tunajaribu kutafutia hawa vijana wetu haitapatikana. And therefore I'm saying that's a wrong decision. It's draconian. And hata kama wakiweka hiyo mambo ya terrorism, bado so long as they have not addressed the problem of Gen Z, The problem of our youth, unemployment, that problem will continue. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asanti, the clergy na viongozi wote.